Baada ya kifo cha rapa maarufu kutokea upande wa Marekani, anaitwa Takeoff kutokea katika group la Migos. Unaambiwa sio kila mtu ambaye alishawahi kuwa katika maisha ya Kirsnick Ball aliweza kubahatika kujua kama jamaa alikuwa ni maarufu. Sasa huyu ni mwalimu wake ambaye alikuwa amemfundisha kutokea fourth grade huko nchini Marekani, level ya chini kabisa ya elimu kwa upande wa wenzetu huko nchini Marekani, kama vile la sita ama la tano kwa upande wa Tanzania. Anaeleza kwamba alikuwa anamfahamu Kirsnick Ball kama mtu ambaye alikuwa na smile muda wote, lakini pia alikuwa ni kijana mpole sana. So alikuja kupata taarifa za kusemekana kwamba Kirsnick Ball ama Takeoff ameweza kufariki baada ya kusikia hilo jina lake halisi, na ndipo alipogundua kwamba kumbe jamaa alishatoboa ama alikuwa mtu maarufu. Huyu ni mwalimu ambaye alishawahi kumfundisha Kirsnick Ball kwa fourth grade, kwa hiyo level ya fourth grade. Na haya ni maneno ya huyo mwalimu ambaye alihojiwa na kituo cha television cha Fox 5, ambaye alieleza haya ambayo anaenda kuyaongea hapa. Takeoff aliweza kupigwa risasi ya kichwa Novemba 1 mwaka 2022, na hapo hapo aliweza kupoteza maisha, na alikuwa karibu close kabisa ama karibu na ndugu yake Quavo ambaye ni wanamuziki ambao wanatokea katika group la Migos. Sasa msikilize mwalimu ambaye alishawahi kumfundisha Kirsnick Ball maarufu kama Takeoff.
This is us at a field trip to the zoo.
It's been nearly 2 decades for Sherry Manning.
I just mostly just remember the smile.
But the memories came flooding back when she heard on the news the name Kirsnick Ball, who's better known by his stage name Takeoff from the rap trio Migos. Manning, who went by Miss Saunders at the time, says she taught Takeoff in the fourth grade at Simonton Elementary in Lawrenceville. She didn't know he turned into a famous rapper.
Okay, hayo yalikuwa ni maelezo ya mwandishi wa habari wa Fox 5 pamoja na huyo mwalimu wake ambaye alimfundisha Takeoff kwa fourth grade. Sasa unaambiwa sio kila mtu alikuwa anamfahamu Takeoff. Baada ya kifo cha Takeoff ndipo watu walianza kufahamu kwamba kumbe kuna huyu jamaa alikuwa anaitwa Takeoff na alikuwa kwenye kundi la Migos. Though alikuwa anasikiza nyimbo za Migos sana, lakini Takeoff alikuwa sio mtu wa maongezi mengi, yani alikuwa anafanya tu kazi zake. Na wasanii pia waliconfess baada ya kusema kwamba Takeoff alikuwa ni kijana mpole sana kustahili haya ambayo yamemtokea sasa hivi. Lakini pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, Takeoff alikuwa na zaidi ya wafuasi milioni 6 na kitu, lakini inaambiwa baada ya kifo wafuasi walifumuka na kufikia mpaka wafuasi milioni 8 na ushe. Ina maana watu walianza kumfuatilia Takeoff baada ya tu ya kifo, na labda tutegemee pia kusikia baadhi ya records kuandikwa na msanii huyu ama rapper huyu Takeoff ambaye alifariki Novemba 1. Na hii inaweza ikawa pia imeboost kazi nyingi ambazo walishawahi kuzifanya, kwa sababu watu baada ya kusikia taarifa za kifo cha Takeoff ndipo walianza kusikiliza alikuwa na kitu gani katika mziki wa hip hop na trap katika upande wa Marekani. Mimi naitwa Lisike, hapa ni Bongo Plus TV. Unaweza kudondosha pia comment yako. Ulikuwa unamfahamu Takeoff ama pia wewe umemsikia baada tu ya hili tukio la kifo chake? Na taarifa mpaka sasa hivi zinasemekana kwamba hakuna mtu yoyote ambaye alikamatwa ambaye anahusika na tukio ambalo lilifanya Takeoff aweze kupoteza maisha. Uchunguzi bado unaendelea kufanyika, na pale tu uchunguzi ukikamilika na taarifa kutoka sisi pia tutakuletea habari kamili. Mimi naitwa Lisike, as I told you, natumia Lisike Instagram, Bongo Plus TV Instagram. Utakometisha kinoma noma kama utatufollow. Thank you for your time.